Aya ya kwanza inasema rabbana wab'ath fihim rasulan. Hii ni dua kutoka kwa Nabii IBRAHIM wakati alipofika Makka, akamwacha mkewe Bibi Hajar na mwanawe Ismail. Bibi Hajar akamkamata kanzu Nabii IBRAHIM baada ya kumwona amewaweka mahala ambapo hakuna mti wowote wa kufyonza wala maji wala chochote, alafu yeye anawakimbia. Akamuuliza, liman tatrukuna ya IBRAHIM, unatuachia nani hapa? Liman tatrukna ya IBRAHIM, mara ya pili, ya IBRAHIM mara ya tatu, hajibu Nabii IBRAHIM, anakwenda ya IBRAHIM mara ya IBRAHIM kusema lillah, na kuachieni Allah subhanahu wa ta'ala. Likamtoka neno ambalo limesajiliwa na historia Bibi Hajar, anasema idhan lan yudayi'ana Allahu abadan, kama unatuachia Mungu, Mungu hatutupi, Mungu hawezi kututupa. Waachie watoto wako Mungu. Au ukiwaachia mali hata ngapi, hizo mali inaweza kuwa sababu ya kuvurugana, wakauana, wakafa mapema kabla wakati haujafika. Waachie Mungu, kwa sababu mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukosa kitu. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Angalia namna alivyosema, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliye hai asiyekufa. Kwa nini amelitumia neno alhayy alladhi la yamut? Naam, kwa sababu kile kinachotegemewa huwa kinaondoka, lakini anayetegemewa bila ya kuondoka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hiyo Nabii IBRAHIM akaambiwa na mkewe, idhan lan yudayi'ana Allahu abadan, kama unatuachia Mungu, Mungu hatutupi abadan. Akaondoka, na kweli matunda ya kwamba wamemtegemea Mungu yalionekana baada ya muda. Mtoto alipohitajia maji na maji yakatoka katika chini ya miguu yake Nabii Ismail, maji ambayo kihistoria mpaka leo hayajakauka kisima chake. Wakati kabila la Jurhum walipotoka Yemen wakapita katika kisima kile cha Zamzam, walihama Yemen kwa sababu ya Saddi Ma'rib. Kuna sehemu kule inaitwa Ma'rib, kulikuwa kuna Saddi al-Ali, maji wanapata. Lilipovunjika lile, wakaondoka kwa sababu ufukara ukaanza kutanda na ukame. Historia inasema Waarabu wote kwao Yemen ndo asili yao, na walianza kutapakaa katika dunia baada ya kuvunjika Ma'rib. Ni kabila inaitwa Jurhum, na ndilo likaanza kukaa pale Makka, na pale walimpata Nabii Ismail peke yake na mamake, na kutokana na wawili hawa Nabii Ismail ndo akaja na mpaka Mtume Muhammad akapatikana. Kabila la Ghasasina lilikwenda north ya Sham, Manadhir wakaenda zao Hira Iraq, Thaqif wakaenda zao Taif. Hiyo historia inasema wakagawika, ndo kuna Arabul Ariba wal Mustariba kama tulivyosomeshwa katika history. Na mtume wetu Muhammad akatokana na hawa al-Arabul Mustariba waliotokamana na kabila la Sayyiduna Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hiki kisima cha maji ya Zamzam kilipasuka chini ya miguu yake. Wakati Nabii Ismaili anakunywa yale maji, wamepita pale watu wakaomba hifadhi na wao wakakaribishwa. Wakawa kila wanaokuja katika wajukuu wa Nabii Ismail na watoto wake, kwa sababu alioa kutoka katika kabila hili la Jurhum, wakaja watoto wake na watoto wake na watoto wake na watoto wake, mpaka miongoni mwa watoto wake na wajukuu wake akiitwa mmoja Fihr, ambaye ni mmoja katika wajukuu wa babu wa Bwana Mtume Muhammad. Fihr maana yake Quraish, jina lake yeye Fihr. Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail. Hapo kati ya Adnan na Ismail kuna mababu wengi tu, lakini kila aliyokuwa anakuja alikuwa akiona responsibility yake moja kubwa ni kuchunga maji ya Zamzam, kwa sababu ni maun mubarak. Wakati kabila la Quraishi ndio linahifadhi kisima hiki cha Zamzam, lilivamia kabila lingine linaitwa Khuzaa. Bwana mmoja alitokezea anaitwa Amr ibn Luhai, na huyu mtume alimlani. Aliwahi kusema katika hadithi sahih, la'ana Allahu Amr ibn Luhai laqad ra'aytuhu fi nari jahannama yajurru am'aah.
Mungu amlani Amr ibn Luhayy, nimemwona motoni mwa Jahannam anakamata chango zake, yani matumbo yake, anaadhibiwa motoni. Wakamuuliza sahaba kwa nini? Akasema liannahu awwala man badala dina al-arab, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwanzo alobadilisha dini ya tauhidi tuliokuwa nayo hapa katika Jaziratul Arabia, kutokea wakati wa Nabii Ismail mpaka hao wote baadaye kuja huyu bwana Amr ibn Luhayy ndo aloleta sanamu linaitwa Hobal kutoka Sham, sanamu la mwanzo kuingizwa pale, akaanza kuwafanyia watu kwamba huu ndo Mungu wenu, na mpaka hivyo ndo masanamu 360 yakajaa katika Al-Kaaba. Watukufu wa Islam, Khuzaa ili take over kwa kuvamia maji ya Zamzam na Siqaya na Rifada na Hijaba, hizo zote kazi za pale kwenye Al-Kaaba. Miaka 500 wamechukua wao kazi hizo, mpaka alipokuja Qusay. Qusay ni mmoja katika mababu zake Bwana Mtume ambaye alioa katika kabila la Khuzaa, na yule babu alikuwa wakati ule ndo kiongozi pale alipofariki, Qusay akatangaza yeye kwamba mimi ndo mfalme sasa, kwa sababu na kila sababu ya kuwa mfalme wa Maka, kwa sababu hawa kabila la Khuzaa walitunyang'anya sisi Rifada na Siqaya na Hijaba na zote hizo wamechukua wao, lakini ightisaban ikahukumiwa kwamba Qusay achukue yeye, babu yake Mtume huyo, ndo akajenga jumba kubwa linaitwa Darun Nadwa. Bado maji ya Zamzam yapo. Wakati Khuzaa wanawapiga vita Makuraish, Quraish waliamua kuondoka waliposhindwa vita pale Maka. Wakasema miongoni mwa mambo ambayo hatusamee mtu aje ashughulike nayo ni maji ya Zamzam ya baraka. Kwa tunaondoka, lakini kisima cha Zamzam tunakivunja. Wale watakaokuja wakifanya wao ndio wafalme wa Maka wakose maji ya Zamzam. Kwa hiyo Makuraishi walipoondoka wakavunja kisima cha Zamzam, fa akhfau maalimaha, ikawa huwezi kujua maji ya Zamzam yako wapi. Wameshindwa vita, Amr ibn Luhai akachukua, lakini maji ilikuwa hakuna. Na miongoni mwa sababu iliyomfanya alete sanamu Hobal, anasema tukiwa tunahitaji maji tutamuomba huyu Mungu wetu atupe maji hayo. Kwa hiyo maji hayo hayakuonekana tena, lakini yapo kutokea wakati huo Amr ibn Luhai na miaka 500 yote waliotawala mpaka babu yake mtume mwingine anaitwa Abdul Muttalib, na huyu ndo babu yake mubashara kutoka Abdullah. Kwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, ndo huyo Fihr tulomtaja, ibn Malik mpaka kuendelea. Kwa hiyo hawa walipokuja sasa kuchukua, Abdul Muttalib akaoteshwa tena ndoto katika usingizi, akaambiwa ihfiru almadnuna Zamzam at-Tayyib. Akauliza nini? Akaambiwa Zamzam ilikuwepo hapa, kwa hiyo ichimbue tena mara ya pili. Akaamka akaichimbua, baada ya stori ndefu ikarudi tena Zamzam. Mpaka leo hakuna kisima ambacho kinatekwa maji na watu wengi sana kama kisima cha Zamzam. Watu wakiwa milioni 5, milioni 6, milioni 3, kila mmoja akiondoka pale na lita 10 akienda kwao, wakati pale alikunywa na koga hayo hayo natumia, na maji yale bado hayeshi na yapo na yataendelea kuwepo. Ni maun mubaraka, idhan lan yudayi'ana Allahu abadan. Lile neno la Bibi Hajar liliacha athari kubwa sana katika maisha ya Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia Nabii Ibrahim wakati yupo pale Maka aliomba dua, Rabbana, ewe Mola wetu, wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik, wapelekee watu wa hapa mtume ambaye atatokamana nao wao atawasomea aya zako, wayuzakihim, yatlu alaihim ayatik wayuallimuhum alkitaba walhikma wayuzakihim, atawasomea kitabu, atawasomea aya za Mungu, atawasomea hikma na atawatakasa. Mahala shahid, tunachotaka kuizungumzia sisi sio historia, ni zaka. Sio zaka ya hela, kutakasa mtu nafsi yake, kujitakasa. Wapelekee mtume ambaye atakwenda kuwatakasa. Takaso ni jambo kubwa sana. Saidna Umar katika utawala wake, Siku nyingine ilikuwa ghafla anaonekana anacheka hakadha biduni muqaddimat, unamuona anacheka. Wewe unapomwona babako nyumbani amekaa labda anakula ugali, baadaye ukamwona anacheka, lazima utakuwa unashangaa. Au kakaa tu kwenye kiti chake anawaza, akiwa mara anacheka, lazima unamuuliza unacheka nini? Basi Sayyidina Umar siku nyingine watu wanamshtukizia anacheka tu, lakini pia siku nyingine wanamuona analia. Mmoja akatajara, maana alikuwa anaogopwa, kamuuliza, ya Amira almu'minin, mbona baadhi ya siku tunakuona kwa ghafla moja, siku nyingine unacheka na siku nyingine tamfajiru bilbuka hakadha bighairi muqaddimat, kwa nini unafanya mambo mawili haya? Sayyidina Umar akawaambia, kinachonichekesha, kuna wakati mimi nilitengeza Mungu wangu watende. Wakati ninasafiri ilikuwa hatutoki sisi bila ya kuchukua Mungu, na wakati mwingine mtu anachukua jiwe lolote, akikosa jiwe lililochongwa vizuri, jiwe tu murabba mustatili hivi analichukua, ndio Mungu wake huko mbeleni atakwenda kumuomba. Anasema ukikosa jiwe, basi siku hiyo nilikosa jiwe nikatengeza Mungu atende. Kufika na kufika katika safari yangu nikapata njaa, chakula natafuta sikioni, nikakumbuka kwamba Mungu wangu ametengezwa kwa tende, nikavunja mkono mmoja nikatafuna. Baadaye njaa imenizidi tena, hakuna chakula, nikavunja mkono wa pili nikatafuna. Baadaye kila ninapokwenda mbele njaa inazidi, nikamvunja kichwa nikatafuna. Yani nimerudi safari sina Mungu tena. Sasa nikawa natizama Mungu namla, Mungu analiwa. Hivyo hivyo matokeo yangu ikawa mimi nimekwenda bila ya Mungu, na Mungu nikiulizwa nimekula, nimeenda chooni, baadaye mambo yamemalizika. Basi mimi nacheka mwenyewe, najicheka nafsi ya kweli, sisi tulikuwa tuna akili, tunatengeza vitu kwa mikono yetu, alafu tunaviita miungu. Kama leo kuna miungu chungu zima, hata ukienda India wanasema miungu zaidi ya milioni 3. Kila kitu kimeabudiwa unachokijua wewe. Watu wameabudu huku mpaka mtu anamwabudu mtu, bali astaghfirullah, mpaka uchi wa mwanadamu unaabudiwa. Anasema kwa sababu ndo Mungu wetu, ndo alisababisha sisi kuja duniani. Wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Basi anasema Umar, sisi akili zilikuwa wapi? Hicho ndicho kinachonichekesha kama mnataka kujua kinachoniliza. Kuna wakati anasema nilipata mtoto wa kike. Na unajua wakati huo mtu alikuwa akipata mtoto wa kike ilikuwa aibu kubwa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan fahuwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bih ayadusuhu ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab ala saa ma yahkum. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtoto wa kike hana faida yoyote. Basi anasema nilimpata mtoto wa kike binti, wakati natafuta hila za kumuua sipati, mpaka kimekuwa miaka 7 kiasi. Siku hiyo nikamwambia mamake, mtayarishe vizuri, nataka kwenda kumuonyesha wajomba zake huko na watu wake wa karibu, wametayarishwa. Ameondoka naye, anasema mbele huko nikachimba shimo. Wakati ninachimba shimo, mtoto wangu akawa naye ananisaidia katika kuchimba shimo lile. Sasa mchanga unaotoka katika shimo lile unaruka katika uso wake, kwenye ndevu zake. Yule mtoto maskini bila ya kujua anapukusa ndevu za babake mchanga ule, anamhurumia, hajui kama shimo lile linatayarishwa kwa ajili yake. Lilipokamilika nikamsukuma kwenye shimo lile nikamfukia. Na si yeye tu, wengi walikuwa wanafanya hivyo. Qur'ani imetoa taswira, akibashiriwa mmoja wao mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake usawijika. Mtoto gani huyo? Unakuja hapa unazaa watoto, na astaghfirullah, mpaka leo kuna watu wana fikra kama hizo. Akija mtoto wa kike nyumbani kwake hana furaha, akiambiwa mtoto wa kiume anang'ara huko. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea Mtume Muhammad kuja kuwatakasa.
Ndicho nachotaka kusema, ni kipi kilichowatoa watu katika tabu hii na dhiki hii na ujinga huu? Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wapelekee mtume atakayewatakasa. Hali kama hizi na nyingine mtume alikuja kuzitakasa. Ikafika wakati mtume akatangaza, man ruziqa ibnatan, mwenye kuruzukiwa, man ruziqa ibnataini, Mungu akampa mtu huyo watoto wawili wa kike, fa ahsana tarbiyatahuma, akawapa tarbia mpaka wakaolewa au wakakua, basi Mwenyezi Mungu atampa zawadi ya pepo. Watoto wa kike Mungu akikupa wawili, Mungu akikupa watatu, ukawalea mpaka wakafika katika wewe una zawadi kubwa ya pepo. Mtume alitangaza mbele ya masahaba, masahaba ikawa wanauma vidole, watoto wa kike mimi nishawazika wangapi? Akatoka mtu akamwambia, wabnatani ya Rasulullah, umesema watatu ya Rasulullah, je, mtu akiwa na wawili? Sasa wanataka kila mtu awe na mtoto wa kike. Mtume akisema wathnatan, hata wakiwa wawili. Mmoja akachomoka huko anasema wahida ya Rasulullah, je, akiwa mmoja ukimlea unapata pepo? Sasa hivi wanang'ang'ania hata angalau. Mtume anasema wahida, hata mmoja ukiwa naye. Wayuzakihim, amewatakasa. Kuna mwana historia mmoja wa Kibritish, Mr. Wells anaitwa, anasema historia katika karne ya 6 ilikuwa ni mfano wa mtu mnene aliyekufa, alafu mwili wake umetupwa barabarani kwa muda wa siku 10, umekaa pale umeoza, unatoa wadudu. Manake ilikuwa ni shabihun bihadhihi aljutha. Karne ya 6 ambayo ndo karne aliyozaliwa Bwana Mtume. Mtume alizaliwa Aprili tarehe 20 570, mwaka wa 570. Anasema katika karne hiyo huko Ulaya kulikuwa kuna mjadala, binadamu ni huyu mwanamke ni mnyama au ni binadamu? Mwanamke naye ni binadamu au mnyama? Watu walikuwa katika kiza. Kisha amemaliza kuandika historia ya mwisho akasema, hatta jaa Muhammad nabiyul Islam, aliyekuja kuokoa hali hii ni Muhammad mtume wa Waislamu. Huyu mtu kafiri anakiri kwamba ulimwengu katika karne ya 6 ulikuwa ni kama mtu aliyekufa mwili wake umeoza, mpaka alipokuja Muhammad nabiyul Islam akaokoa. Gandhi alipoisoma historia ya Mtume Muhammad, na watu wanaisoma na anatajika katika mambo ya siasa, alisema natamani kungekuwa kuna mavolume mengine yanayomzungumzia huyu mtu, historia yake nipate kuisoma tena na tena. Mmoja aliwahi kuorodhesha katika kitabu chake watu walioacha athari kubwa katika huu ulimwengu, akawataja kina Napoleon hao walioacha mambo ya maaskari na majeshi, Shakespeare katika adab na uandishi, akamtaja na Muhammad ibn Abdullah, bali yeye akamwita the most influential person, ni mtu ambaye ana athari kubwa, aliyekuwa na umaarufu mkubwa kuliko mtu yoyote mwingine katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu, mtume alikuja kwa jambo moja hilo, wayuzakihim, na awatakase hawa watu. Katika aya inayofuata vile vile, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wayuallimukum wayuzakkikum wayuallimukum alkitaba walhikma wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Vile vile katika aya hii mtume miongoni mwa mambo aliyokuja kutufanyia sisi ni kututakasa kutokamana na uchafu, ushenzi, ujinga, vitu vyovyote ambavyo havisuluhu kuwa kwa mtu mstaarabu. Mtume alikuja kuwafundisha watu hadhara. Aya ya mwisho, laqad manna Allahu ala almu'minina, Mwenyezi Mungu amewapendelea sana waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kuwapendelea kwenyewe ni kuwatumia mtume anayetokamana nao. Yatlu alaihim ayati, anawasomea aya za Mwenyezi Mungu.
Wayuzakihim, na anawatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hizi aya ndugu zangu zinashabihiana, lakini zinatoa message moja tu, tazkiyatun nufus, utakaso wa nafsi. Vipi sisi tulokuwa hapa tunalifikiria suala zima la kujitakasa nafsi? Nafsi ni nini? Nafsi, wanachuoni wengi wanahitaja kwamba ni roho. Roho ikishatakata wewe ni msafi, lakini hata uoge mara milioni kama roho yako chafu bado utakuwa mchafu vile vile. Hata ukiwa mzuri kiasi gani, roho yako ikiwa haijatakaswa kwa mfumo huo aliotakasa watu Mtume Muhammad, wewe utakuwa bado ni mtu ambaye ni mchafu kuliko wachafu wote. Roho ikishakuwa na usafi ambao umetajwa na Mtume Muhammad na kufunzwa, kila kitu kitakuwa kisafi. Sasa wakati Mtume anawatakasa watu, miongoni mwa waliotakaswa ni Sayyidina Umar. Visa vya utulivu vilivyokuwa vinatiwa katika historia ya Kiislamu vingi vimetoka kwa bwana huyu. Ukikompea siku zile anamzika mtoto wake na ukikompea wakati alipoingia katika Uislamu, vipi alivyotakasika. Sayyidina Umar ni mmoja katika watu ambao walikuwa wakiungwa mkono na Mwenyezi Mungu. Vipi? Aya za Qur'ani zilikuwa zinashuka zinamsapoti kauli yake yeye Umar. Anachokisema Mwenyezi Mungu anamtilia nguvu.